Hili jiji bana lina wambea ambao wana PhD na leo nimekukusanyia top 4 ya wale wambea wanne ambao ni wambea mpaka wambea tena hapa mjini. Ehe, yani wao habari zote wanazo. Nafasi ya nne imekamatwa na Kerry Mastori. Huyu ni moja kati ya wambea ambao pia aliwahi kuwa yuko juu sana kipindi alikuwaga anamsema sana Diamond enzi hizo. Na baadaye tukaona ameshuka daraja kwa kiasi kikubwa sana baada ya kufungua YouTube channel yake na akaanza kuweka video huko, akawa sasa ameparticipate zaidi katika YouTube kuliko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna baadhi ya watu hawamjui Kerry Mastori kwa sura. Sasa leo mimi nataka niwaoneshe Kerry Mastori. Yes, kuna watu wengi sana hawajawahi kumuona Kerry. Huyu hapa Kerry Mastori. Hey, sio Gigi bana. Ni huyu hapa. Yes. Huyu ndo Kerry Mastori ambaye amekuwa akiandika sana kuhusiana na stori nyingi ambazo zinaendelea mjini, na ukurasa wake umeshafikisha followers 500,000 huo hapo. Kwa hiyo Kerry ni moja kati ya watoto wa mjini ambao wanafanya shughuli zao kwenye mitandao ya kijamii, na hiki unachoona hapo ni moja kati ya kipindi ambacho anakifanya kwenye application hiyo ya Swahili Flix, ni kipindi cha umbea pia. So mambo ni mengi kweli mjini, ni mdomo wako tu, unaweza ukaja kula kwa sababu ya mdomo wako. So Kerry alikuwa ni keyboard warrior, yani alikuwa ni mmoja kati ya wale watu wa kushambulia sana mitandaoni, sema sana Diamond enzi hizo, na akasema yeye sio kwamba anamchukia Diamond isipokuwa anajaribu kutafuta ugali wake, na Diamond analijua hilo, ndio maana hajawahi kumzingua hata siku moja. Namba 3 imeshikwa na Juma Lokole. Huyu yeye ni mtangazaji kwa sasa hivi, lakini alianza kwenye swala zima la udaku na umbea, kuposti umbea kwenye Instagram. Iko ndo kitu ambacho kilimtambulisha Juma Lokole. So Wasafi ilipofunguliwa, maana yeye alianza kabla Wasafi haijafunguliwa. So Wasafi, God, jamani. Wasafi ilivyofunguliwa, Juma Lokole akapata kazi pale kwa sababu ana ushikaji sana na Esma, ana ushikaji na Diamond, ana ushikaji sana, ni mtu wa karibu na Wasafi. Kwa hiyo akaamua wamweke pale, japokuwa hajasomea masuala ya habari, lakini kwa sababu tu ni mtu ambaye anazijua habari nyingi sana huku mjini, akawa ameweza kujipatia kibarua. Lakini vile vile akaorganize yeye Maimartha Jesse pamoja na Kwisa na kufungua kipindi kingine huko DSTV. Kwa hiyo anafanya kazi sehemu mbili, yuko DSTV lakini pia yuko Wasafi pale, anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini pia ukiachilia mbali masuala ya umbea na nini, Juma Lokole anajishughulisha na masuala ya kufanya matangazo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunakumbuka kuna kipindi pia alikuwa anauza mchele, ila sasa hivi naona hiyo biashara ameshaamua kuachana nayo, na hatujui hasa kwa nini ameamua kuachana na biashara yake hiyo ya mchele. Juma Lokole ukurasa wake wa Instagram ndio huu hapa, na una wafuatiliaji 837,000, wakati Kerry Mastori ana 500,000. So Juma Lokole yeye ana 800,000. Lakini vile vile ameuza akaunti zake kadhaa kwa sababu mbalimbali ambazo anazijua mwenyewe, na kwa sasa hivi ukurasa wake wa Instagram umejaa matangazo kweli kweli. Haya ndo maisha yake yanavyokwenda. So Juma Lokole jamani, au ni tajiri mwenzetu? Maana kazi ni nyingi anazo. Huku yuko DSTV, huku Wasafi, huku matangazo. Ndio maana hata mchele akaona achane nao. Namba 2 imeshikwa na Maimartha wa Jesse, kutoka kuwa professional mtangazaji mpaka kuwa mbea kweli kweli. Maana katika television kipindi cha umbea mwanzo kilikuwa kinafanywa na Kwisa pamoja na Sudi Brown, kilikuwa ni kipindi kikubwa sana. Sasa wakaja wakagombana, wakatengana kwa sababu kipindi kilikuwa ni chao wao wenyewe. So Kwisa akafanya mambo yake, then Sudi naye akafanya mambo yake. Lakini sasa tunaona Maimartha akawakusanya Kwisa pamoja na Juma Lokole na kuanza kufanya nao hiko kipindi cha umbea. Jamani, Maimartha ameshika nafasi ya pili kwa sababu yani habari gani ambayo Maimartha hana hapa mjini? Habari zote anazo, ila mara nyingi amekuwa akizizungumza kwa code, wakati mwingine amekuwa akizizungumza hadharani tu, kwa sababu ukiona ameiongea tu iko open ujue haina madhara, lakini ikiwa na madhara amekuwa akitumia code sana. Lakini Maimartha amekuwa akiwa na habari nyingi sana kama Mange Kimambi vile. Hatujui ni nani ambaye amekuwa akizipeleka sana hizi habari kwa watu ambao wanafanya vipindi vya umbea, lakini sisi tunachojua ni kwamba Maimartha mara nyingi amekuwa akitoa habari na hizo habari ni zinakuwaga za ndani sana, alafu zinakuwaga na ukweli, na ndio maana pia ameweza kushika namba 2 kwa sababu ni moja kati ya wale wambea ambao wanajua nini wanakifanya.
Yes, so vitu vingi tu Maimartha ashawahi kuvizungumza na vikawa vile vile. Moja ikiwa ni Kajala na Konde Boy kuingia katika mtafaruku, na aliweza kukizungumza halafu kikaja kuwa kweli. Na ukumbuke kwamba Maimartha ni professional, so hawezi kuzungumza vitu vya hovyo hovyo, vitu vya uongo, hawezi akazungumza bana vitu visivyokuwa na ukweli. Na hata hivyo anafanya kazi DSTV. Sasa sidhani kama TV kubwa kama, I mean, sehemu kubwa kama DSTV watakuruhusu uongee uongo uongo tu. Hii ndio sababu ya Maimartha kuweza kuingia katika hii top 4 na akakamata nafasi ya pili kwa sababu anaumbea wenye TBS. Utakubaliana na mimi kabisa kwamba Mange Kimambi anastahili kukaa katika nafasi ya kwanza kwa sababu mara nyingi amekuwa na taarifa ambazo waga tu tunamkataa, lakini deep down ni kwamba zile taarifa zake zinakujaga kutokea vile vile. Yaani ni tukubali au tukatae, lakini Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wanakuaga na investigations, utasema ni mapolisi. So huyu ndo amekamata namba 1 kati ya wale wambea ambao ni maconcord, yani wale wambea sugu hapa mjini. Japokuwa haishi Bongo lakini yeye ni Mbongo, kwa hiyo na hawezi kuja Bongo vile vile kutokana na matukio ambayo amekuwa akiyafanya, na hayo matukio pia yametokana na huo huo umbea wake. Kwa hiyo umbea pia umemweka kwenye risk, umbea umemsababishia matatizo, umbea umemblock, hawezi kuja tena nyumbani kwa sababu ya kesi alizonazo, maana akija hapa kila mtu atamshitaki, kuanzia wale ambao amewaposti picha zao za uchi. Maana hata kuposti picha ya mtu ya uchi ni umbea pia, maana umeipataje hiyo picha ya uchi, ha? Umeitoa wapi wewe kama si umbea? Kwa hiyo Mange amekamata namba 1 kwa umbea, na umbea wake umemsababishia matatizo makubwa sana, mojawapo ikiwa ni kushindwa kurudi nyumbani Tanzania, na ukizingatia ana miaka mingi sana yuko Marekani, hawezi kuja Bongo. Akija Bongo hawezi hata kuvuka pale airport kwa sababu watamdaka na atakwenda kushitakiwa. Hiko pia anakiogopa. Lakini pia Lemutus amekuwa akimtishia sana na kumwambia kwamba akitua tu Bongo anaye, kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, na nyinyi wenyewe ni mashahidi kwa mambo ambayo Mange amekuwa akiyafanya. Jamani, si kwamba hata tunaongea uongo, ni kweli waga anatoa taarifa, sometimes zinakuwaga zinasaidia, lakini wakati mwingine Mange amekuwa akizingua kwa sababu anatoa taarifa ambayo inamsababishia mtu maumivu, aibu, na yeye amekuwa hata ajali. As long as anaingiza hela basi yeye anaposti tu, na hiyo imekuwa ni kitu mbaya sana na imesababisha Mange kutokupendwa. Kwa hiyo hapendwi kwa sababu ya umbea wake, anashindwa kuja Bongo kwa sababu ya umbea wake. So umbea umemkosti sana, tofauti na wambea wengine wote walioko hapa mjini, walioko hapa pia nchini. Kwa hiyo Mange amekamata namba 1. Mimi sina la ziada. Make sure tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Usiache kubonyeza alama ya kengele, lakini pia nenda kwenye YouTube search Bongo Vibe. Hao bana ni watu ambao wanakuletea mastori makali sana ya hapa town. Bye bye.